Hii ni Habari Kwanza.
Wakati dunia ikiendelea kukabiliana na janga la mlipuko wa homa ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona, historia inaonyesha kuwa virusi hivi si janga la kwanza kuwahi kuitikisa dunia. Mwaka 1918 hadi mwaka 1919 dunia ilikumbwa na mlipuko wa Spanish flu, ambapo kwa mujibu wa makala iliyoandikwa na David Killingley, ugonjwa huo ulisambaa kwa kasi katika maeneo mbalimbali huku maeneo machache sana yakinusurika. Wimbi la kwanza la ugonjwa huu lilianza Machi 1918 nchini Marekani na kusambaa kwa haraka barani Ulaya, Asia, Australia na kaskazini mwa Afrika. Wimbi la pili lililopelekea vifo zaidi lilianza Agosti 1918 ambapo taarifa zinaeleza kuwa lilianza Ufaransa na kisha kuitafuna dunia nzima. Inakadiriwa kuwa Spanish flu ilisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 30 duniani kote, idadi kubwa zaidi kuliko waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia. Ugonjwa huu ulikuwa ni hatari zaidi kuwahi kuikumba dunia tangu maradhi ya Black Death yalipotokea katika karne ya 14. Kama ilivyo kwa virusi vya corona, Spanish flu ilikuwa ikiathiri mfumo wa upumuaji. Ilianzia sehemu moja, ilichukua muda mfupi tangu mtu alipoambukizwa hadi dalili kuonekana, na ilisambaa zaidi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Miongoni mwa dalili zake ilikuwa ni pamoja na kukohoa damu na kutoka damu puani. Idadi kubwa ya vifo ilitokana na mapafu kushindwa kufanya kazi. Kwa kiasi fulani imekuwa ni vigumu kubaini madhara yaliyosababishwa na ugonjwa huu katika nchi za Afrika Mashariki, na hii ni kwa sababu wakati mlipuko huo ukiendelea, ukanda huu ulikuwa ukikabiliwa na matatizo mengine ambayo ni vita, njaa, ukame na magonjwa kama ndui na rinderpest. Wimbi la pili la Spanish flu liliingia Afrika Mashariki kupitia meli iliyotoka Bombay nchini India Septemba 1918 na uliingia ndani ya nchi na kuathiri maeneo yaliyomo pembezoni mwa reli. Ndani ya siku chache Nairobi iliathiriwa na kuanzia kipindi hicho hadi kufikia mwisho wa mwaka takribani nchi yote ya Kenya ilikuwa imeathiriwa, na hii ni kutokana na shughuli za kivita. Ilipofika Oktoba, ugonjwa huo ulikuwa tayari umezishambulia Uganda na Tanzania bara. Kipindi hicho ilikuwa ikiitwa Tanganyika. Mamlaka visiwani Zanzibar ziliweza kuvilinda visiwa hivyo kwa kuwa na sheria kali za karantini. Katika maeneo ya kusini mwa Tanganyika, karibu kila nyumba ilikuwa na mwathirika, na katika wilaya ya Tukuyu 1 ya 10 ya idadi ya watu wote 180,000 wanaripotiwa kuwa huenda walifariki dunia. Idadi ya watu waliofariki nchini kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo inakadiriwa kuwa zaidi ya 100,000. Nchini Kenya takriban watu 150,000 ambao walikuwa sawa na asilimia 5.5 ya watu wote walifariki dunia, huku Uganda ikiwa na idadi ndogo zaidi ya vifo. Ugonjwa huu ulilipuka kwa haraka na kupelekea vifo vya watu wengi, kwani mataifa mbalimbali hayakuwa yamejiandaa, lakini pia uwezo wa kukabiliana nao ulikuwa mdogo sana. Licha ya uwekezaji mkubwa uliofanywa kukabiliana na magonjwa ya mlipuko hasa virusi tangu mwaka 1919, magonjwa hayo bado yameendelea kuwa changamoto huku yakigharimu maisha ya watu wengi. Pamoja na mambo mengine, Spanish flu ilibadili mifumo ya maisha ya watu hata baada ya kutokomezwa, jambo ambalo baadhi ya wanasayansi wameeleza kuwa litatokea pindi dunia itakapotokomeza virusi vya corona. Wanasayansi hao wamesema kuwa mfumo wa maisha hautorudi kuwa kama ulivyokuwa awali, bali binadamu watakuwa na taratibu nyingine za kimaisha kutokana na athari za ugonjwa huu wa corona. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, leo katika historia tumekuletea homa kali ya mafua iliyoathiri Afrika Mashariki mwaka 1918. Tuendelee kuchukua tahadhari na ugonjwa wa corona kwa sababu bado tunafahamu ni ugonjwa unaoendelea kusambaa kwa kasi nchini Tanzania. Hii ni Habari Kwanza, fahamu kuhusu.